Wa kipindi chako pendwa ya TV yetu pendwa ya Ubungo Media. Niwakaribisha sana siku ya leo, tuko hapa ndani ya jengo la Ubungo Plaza ambapo katibu mwenezi taifa Amos ama CPA Amos Makala amekuwa leo akihutubia akizungumza na wana CCM pamoja na wagombea walioteuliwa na wale ambao hawajateuliwa kwenye nafasi mbalimbali za wenyekiti wa serikali za mitaa na wajumbe wa viti mchanganyiko pamoja na viti maalum. Mkutano wa Chama cha Mapinduzi wenye lengo la kuvunja makundi ambapo mgeni rasmi alikuwa ni katibu wa siasa na uenezi, katibu wa itikadi siasa na uenezi taifa CPA Amos Makala. Unalo lipi la kusema kwa wana CCM wa wilaya ya Ubungo?
Kwanza chama chetu ndio utaratibu. Watu wanapewa ruksa wagombee, na wanapogombea watu wanajitokeza watu wengi, na wale watu wanapojitokeza chama hakikatazi kwamba watu kuwa na makundi wakati wa uchaguzi. Lakini haya makundi, kuna watu wengine kama alivyosema Makala, kuna watu wanaweza wakashinda wakawabeza wale waliowashinda. Kumbe ule ni uchaguzi ndani ya chama, na sasa hivi kinachofuata tarehe 27 ni uchaguzi nje ya chama na vyama vya upinzani. Kwa hiyo lazima kwanza tuvunje makundi, lakini vile vile tukubaliane kwamba wale walioshinda hawawezi wakashinda tena bila ya kuwa kitu kimoja na wale tuliowashinda. Kwa hiyo kwanza chama, mtu baadaye. Kwa hiyo katibu wa NEC itikadi na uenezi na mafunzo, mlezi wetu CPA Amos Gabriel Makala, yeye amekuja, ndio kazi yake, ndio kazi ya ulezi. Ameshauriana na sisi, amefanyaje, tukae nao tujadiliane na mabalozi wa mashina, ndio nguzo kuu ya chama hichi. Kwa hiyo tulikuwa nao na wale walioshinda na walioshindwa, tumewaomba, tumewasii. Kwa hiyo sasa hivi tunaondoka chama kikiwa kimoja, na aliyoshinda sio Juma, yule aliyoshinda ni CCM. Kwa hiyo tunakwenda kuipigania Chama cha Mapinduzi. Na leo hapa watu wengine wameambiwa kwamba lengo na mazumuni ya chama hichi bara ya tano moja, nia na mazumuni ni kukamata dola, na foundation ya kukamata dola ni serikali za mitaa, vitongoji na vijiji, baadaye serikali kuu. Ndio kazi tuliokuwa nayo. Na Dar es Salaam itaendelea kuwa ngome kuu ya Chama cha Mapinduzi. Mitaa yote 564 tutashinda tena bila ya dhuluma. Tutashinda kwa hoja, tutashinda kwa sera na mambo yanayotuletea Mama Samia. CCM oyee.
Huyo ndio mjumbe wa NEC Juma Gaddafi. Nikiripoti kutoka hapa jijini Dar es Salaam Ubungo Plaza, Raimu Mtangi wa media ya CCM Ubungo.
Asante, nashukuru kwa kunipa nafasi nizungumze.
Leo tulikuwa na mgeni wa kitaifa, msemaji wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Nadhani umemsikia vizuri. Hebu tuambie maoni yako ni yapi kati ya yale aliyoyasema.
Nashukuru sana media kwa kunipa nafasi hii. Kwanza tunamshukuru kiongozi Amos Makala, mwenezi wa CCM Taifa, kwa kuja katika kikao chake alichokiandaa mwenyewe kama mwenezi, na vile vile ni mlezi wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam. Kwa maoni yangu mimi, yule ameona mbali. Ameona kabla uchaguzi haujafanyika ndani ya Chama cha Mapinduzi, kwanza aje aweke sawa. Kuweka sawa kivipi? Kuweka sawa kwanza kuvunja makundi, na pili kuhakikisha yale makundi ambayo yalikuwa yamegombea katika Chama cha Mapinduzi ambao kura hazikutosha, waone ni kitu cha kawaida. Iwapo Mwenyezi Mungu atajalia kwa muono wake yeye, uchaguzi utakapofika na vile vile kampeni zitakapofika, wale ambao kura hazikutimia waungane pamoja na ambao walioteuliwa wao kitu kimoja, wahakikishe wanatafuta ushindi wa Chama cha Mapinduzi.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Chama tawala. Nadhani kiongozi wangu ni kipenzi cha Mama Samia,
Sahihi.
ni kipenzi cha Mama Samia na kazi zake unazishuhudia.
100 chini ya 100.
Haya, tuambie maoni yako kuhusu Mama Samia. Ni Kwa kiasi gani unajisikia kumpenda na kumtaka na kumfurahia?
Kwanza kabisa nashukuru kwa kunipa nafasi hii ya kutoa maoni yangu. Mimi kama mwanachama mtiifu wa Chama cha Mapinduzi najivunia sana kuwa na rais ambaye ni mwanamke kwa mara ya kwanza Tanzania. Hii ni historia. Tulikuwa zamani tunatizama habari kama hizi kwenye TV au tunasoma kwenye magazeti kuona kina mama wanaongoza, lakini Mwenyezi Mungu ametupenda sana, ametupa rais mwanamke, na mimi niko hai na nimeshuhudia, na anafanya kazi nzuri, anatupa ari, wanawake tunatembea kifua mbele, na namuombea afya njema, namuombea Mwenyezi Mungu amjalie kila lilokuwa lenye heri ili aweze kutenda na kufanya kazi vizuri katika majukumu yake.
Asante. Kwa hiyo unamtakia miaka mingapi aongezwe?
Natamani kweli angeweza kuongeza kwa miaka mirefu zaidi, lakini katiba yetu hairuhusu. Lakini hiyo atakayoongoza ambao Mwenyezi Mungu amemjalia, namtakia kila la heri. Tunamuombea sana dua, tunamshukuru kwa kutistiri, na kikubwa ni mitano mitano zaidi.